Watoto wako waende kwa shetani. Usisalimu amri afya ya miguu yako iende kwa shetani. Simama kwa miguu yako. Raka shikatara babai. Jioni leo tutakuwa tuna maombi, maombi ya kuhitimisha maombi haya yote tuliyoomba wiki hii. Ninaomba kama unayo nafasi ya kuja, uje tuombe pamoja. Inua mikono yako juu, alafu sema maneno haya. Sema, Baba Mtakatifu. Hebu funika macho yako, sema kwa imani. Sema, Baba Mtakatifu. Kuna mtu haelewi ninachokisema. Nasema sema kwa imani. Sema, Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu. Yuko adui anayenipinga. Na neno la Mungu limenifundisha leo. Mbingu zilizoko mbele yangu zifunguke.
Mbingu zilizopo mbele yangu,
Ile roho ya ibilisi iliyojificha nyuma ya matukio ithibitike, iadhirike.
ile roho
Nami nachukua mamlaka ya jina la Yesu na kupinga ibilisi, na kupinga ibilisi.
nami nachukua mamlaka ya jina lake na kupiga ibilisi, na kupiga ibilisi.
Unajua sisi hapa hatufanyi ngonjera. Hivi tunavyozungumza kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Wakati tunazungumza maneno haya kwenye ibada ya asubuhi, kuna mtu alifunguliwa hapo, amekuja ofisini, ameeleza ushuhuda mkubwa sana wa ajabu. Unaweza kufikiri tunafanya kitu cha kimasihara hapa. Mungu analithibitisha hili neno. Sema unaachia shetani.
Unaachia, unaachia shetani, unaachia shetani, unaachia shetani, unaachia shetani, unaachia shetani.
Unaachia shetani. Unaachia shetani. Unaachia shetani. Unaachia shetani. Unaachia shetani. Umeshindwa ibilisi.
Umeshindwa ibilisi, umeshindwa shetani, umeshindwa magonjwa, umeshindwa mikosi, umeshindwa laana, umeshindwa mabalaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umeshindwa shetani. Umeshindwa magonjwa. Umeshindwa mikosi. Umeshindwa laana. Umeshindwa mabalaa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe mpinzani. Wewe mpinzani.
Wewe mpinzani, wewe mpinzani, wewe mpinzani, umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu.
Wewe mpinzani. Wewe mpinzani. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, sema na Mungu wako sasa. Sema na Mungu wako wakati mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Sema na Mungu wako wakati Mungu anatuma malaika upande wako. Fungua kinywa chako, sema jambo, sema jambo, sema jambo, sema jambo, sema jambo, sema jambo. Marakasakarababai. Rekatakarabakokakasikatama. Rakakakasikatama nakatakarababai. Rokokokokosika. Wewe unayeharibu maisha ya watoto wa Mungu, wewe unayeharibu miradi ya watoto wa Mungu, wewe unayeharibu afya za watoto wa Mungu, wewe unayeharibu ndoa za watoto wa Mungu, wewe unayeharibu mitaji ya watoto wa Mungu, wewe unayeharibu hatima ya watoto wa Mungu. Tumegundua asubuhi ya leo ya kwamba umejificha nyuma ya mambo, umejificha nyuma ya mambo, umejificha nyuma ya matukio, umejificha nyuma ya maisha ya watoto wa Mungu. Asubuhi na mchana wa leo tunatamka kwa imani, unaparaganyika sasa, akili inarejea, mambo yanafanyika katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema omba, tamka. Yesu alipoomba mbingu ilifunguka. Danieli alipoomba malaika walishuka. Wazee walipoomba Yesu Mungu akaachilia uponyaji. Nami natamka ushindi, natamka uponyaji. Pale watu wakisikia, pale watu wakifanikiwa, katika jina la Yesu.
Uzao wetu Baba utajazwa na Roho Mtakatifu. Inua mikono yako tena. Iko neema ya Mungu juu yako. Iko neema ya Mungu juu yako. Iko neema ya Mungu juu yako. Watoto weka mikono juu. Watoto weka mikono juu. Watoto weka mikono juu. Watoto weka mikono juu. Wapendwa, tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Omba kwa ajili ya watoto wetu. Omba kwa ajili ya watoto wetu. In the mighty name of Jesus. Ikatarabasota. Neema ya Bwana ikaingilie kati. Baba, komboa watoto wetu. Hakumpe shetani uzao wetu. Hakumpe shetani uzao wetu. Hakumpe shetani uzao wetu. Hakumpe shetani uzao wetu. Roho za kichawi, roho za mabaya, roho za vita, roho za chuki, roho za uovu zinazotupwa kwa watoto wetu.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana, hakuna kama Bwana.
Tunawafungua watoto wetu, tunawafungua kwa jina la Yesu, tunawafungua kwa jina la Yesu.
Ninavunja na kukemea kila kazi ya ibilisi, ninavunja na kuharibu kila kazi ya nguvu za giza.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Shetani hauna mamlaka tena. Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, shetani
Oh my my. Inua mikono yako, piga Yesu makofi ya shangwe. Yeriko zianguke, makofi ya shangwe, kuta zianguke, makofi ya shangwe, bahari zipasuke, makofi ya shangwe, milima ipasuke, makofi ya shangwe. Bwana tendea jina kwa ajili ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu, nimshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, nimekuja mbele zako Bwana. Najua umetuacha kwenye ulimwengu ambaye Ibilisi bado ana mamlaka. Ibilisi ana mamlaka ya kisheria ya kutawala dunia. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Ndio maana anatamba ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Sisi wenyewe kwa kudanganywa tuliuza thamani yetu na mamlaka ya kutawala dunia hii, lakini Baba ulipotukomboa ukatupa mamlaka ya kuteka tena kwa nguvu, nasi kwa mamlaka uliyotupa tunamdhibiti adui katika mamlaka ya jina la Yesu, tunampiga katika mamlaka ya jina la Yesu, katika mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba tuombe kwa ajili ya watu wawili hawako hapa. Ninaomba tuombe kwa ajili ya watu wawili ambao hawako hapa. Watu wawili ambao hawako hapa. Yuko mama yetu, mzee wetu wa kanisa, mama Mshindaji. Amenifuata hapa asubuhi akiniomba, baba mchungaji, niwekee mkono. Ninasumbuliwa na maumivu ya kichwa kwa namna nisiyoweza kueleza, namna ya machozi, ninakwenda hospitali. Lakini janga hili madaktari wameshahangaika nalo sana. Nataka tumwombee huyo mtu wa Mungu. Lakini namfahamu mtu mwingine wa Mungu ambaye sitataja jina lake, yuko mahali anateseka sana, anateseka sana na vita vya ulimwengu wa roho. Na kama yuko mtu mwingine yoyote ambaye sisi tunamfahamu, ama unaweza ukawa unamfahamu ama haumfahamu, lakini muinue mbele za Mungu sasa hivi. Yule mtu ambaye anaona ni ugonjwa, anaona ni mapito, anaona ni changamoto, anaona ni vitu vya kawaida, nyuma yake iko roho ya ulimwengu wa mapepo. Inua mikono yako juu, nataka tukamtaje Yesu katika hali aliyonayo. Baba, katika jina la Yesu, namleta mzee wetu wa kanisa, mama Mshindaji, namleta na kila mmoja wetu ambaye ana vita. Nyuma ya hiyo vita liko jini, ana vita nyuma ya hiyo vita liko pepo, ana vita nyuma ya hiyo vita liko roho ya shetani, ana vita nyuma ya hiyo vita iko nguvu ya adui, ana vita nyuma ya hiyo vita kuna mtandao wa mateso. Katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, achilia nguvu zako kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya kijana yule. Baba, hii vita ni ya kwako, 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 hii vita ni ya kwako. Pigana upande wetu Bwana. Tunalituma jina la Yesu Kristo na watu wa Mungu wakawekwa huru na kusanyiko la Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Amen. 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 Nakubariki Baba kwa ajili ya ibada hii. Nakubariki Baba kwa ajili ya neno hili. Nakubariki Baba kwa ajili ya uponyaji. Nakubariki Baba kwa ajili ya uzima. Nakubariki Baba kwa ajili ya ulinzi. Nakubariki Baba kwa ajili ya kazi yako ya ukombozi. Tutakapokusanyika jioni leo kuhitimisha haya maombi, mkono wako usimame pamoja nasi katika jina zuri la Yesu, na watu wa Mungu tuseme amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amina. Una ruhusa ya kwenda nyumbani, lakini wazee wa kanisa tutabakia, au maharusi wetu wapea hizi mbili, tutahitaji kukaa nao tu kama dakika 5 hivi, alafu tuwaruhusu. Ninaomba mleteni huyo ambaye amelipuka mapepo, hiyo roho tuliondoa. Watoto piteni huku pembeni, msipita pale. Piteni kule pembeni, piteni kule pembeni. Mleteni hapa huyo.
Msimburuze mnyenyeni.
Haya, mweke hapo, panatosha.